Mwananchi anasema hapa mnapopita sio barabara, ni kiwanja chake. Wewe una maoni gani? Na anataka achimbe msingi hapa. Sasa mimi mkuu wa mkoa nimekuja kumsikiliza, wewe una maoni gani? Ile nguzo ya umeme pale mpaka kwenye fensi hii hapa. Kwa hiyo hii barabara hii mpaka kufika kule, anasema anataka ajenge. Kwa hiyo anataka kuchimba msingi hapa mnapopita nyie.
Barabara ifungwe.
Ni barabara tena?
Sasa nyie mna maoni gani? Maana na nyie pia ni wananchi wa mtaa huu.
Tena jirani hapa.
Anasema yeye hapa hakuna barabara, hapa ni kiwanja chake. Hiki chote cha barabara hiki mnachopita nyie, mnachokatiza. Kwa hiyo anasema barabara hii ikishaisha kwenye ile nyumba ile, mwisho ile nyumba inatakiwa ipite huko iende chini, ndio itokee kule, ndio anavyosema.
Eti barabara mwenda mkipitia sijui ni makaburini, sijui ni wapi.
Ndio
Sio sawa.
mwenyekiti wa mtaa unasemaje?
Hii barabara ipo kisheria, yenyewe iendelee kuwepo tu mheshimiwa, kwa sababu kwanza sijui hili eneo alilipataje, kwa sababu mimi nilimwambia alete nyaraka za kumiliki hili eneo, hajaleta, ameniletea.
Na amenipa hati kwamba ana hati kabisa.
Hati wakati mwingine zinaweza ikatolewa kimakosa, kwa sababu hii barabara ni ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi nadhani barabara hii ifanye kazi.
TARURA, aya, wewe unasemaje maoni yako hapa? Kuna wewe si ndo mtu wa barabara bwana?
Ndio.
Hapa kuna barabara, hakuna barabara?
Kwa sisi tulivyorithi, kwa sababu barabara nyingi tumezirithi toka mamlaka za serikali za mitaa, na wakati tunazirithi tulifanya tracking, yani kuzipitia barabara zote. Kwa hii tulionyeshwa kama barabara na tunaitambua kama barabara ambayo imesajiliwa kwetu.
Imesajiliwa na TARURA kuwa barabara. Haya, kamishna, mnasemaje? Nyinyi ndio mmempa hati ya kumiliki hii barabara huyu bwana?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa napitia hapa kuona hii nyaraka, lakini nilichokuwa nakiona tunahitajika tukapate ramani zetu, tuje tufufue mipaka ya hapa, tuone hicho kinachoonekana kiko sawa sawa au hakiko sawa.
Katika hali ya kawaida unaweza ukafunga hii barabara pakajengwa,
Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mazingira yaliyopo,
na huko hakuna barabara ya kwenda huku. Huyu bwana mlalamikaji anasema inatakiwa ipite wapi? Tuonyeshe wewe mwenyewe.
Barabara inayo ziko mbili, mkuu wa mkoa.
Aha.
Ya kwanza unaweza kupita hapa. Hiyo ni barabara inakwenda inazunguka karibu mitaa miwili inarudi inashika pale
Inatoka hiyo.
Haitoki.
Wewe ni mwenyeji mtaa huu
mwenyeji.
Haitoki.
Haitoki kule, ni makaburi.
Kule ni makaburini.
eh?
Mpaka kufukua makaburi yote
Haitoki.
Haitoki kwa sababu haijaendelezwa, lakini ikiendelezwa inatoka, kwa sababu si mimi niliyeweka hizi ramani.
haitoki. Kuna makaburi.
Washumu hati unayo kwamba eneo hili lote ni la kwako, unavyoona wewe hapa katika akili ya kawaida hapa unaweza ukajenga nyumba. Yaani sasa achana na karatasi, twende kwenye uhalisia wa mambo. Hapa tuliposimama hapa na sasa hivi magari yote yanayokwenda EPF yanapita hapa. Hapa unaweza ukaiblock hii barabara ukajenga nyumba katika hali ya kawaida. Mimi kwa akili zangu nimejiridhisha kwamba hapa ni lazima barabara iendelee kuwepo, lakini wewe kwa kuwa una haki zako za kiwanja, kunatakiwa kufanyike utaratibu mwingine, tujue kiwanja hiki ulikipataje, ulikinunuaje. Serikali itathaminisha eneo lako ikulipe fidia, ili wananchi walio wengi wanufaike na nini?
Na barabara.
Barabara, kwa sababu barabara ni public interest. Hapa hakuna mkuu wa wilaya yoyote wala mkuu wa mkoa yoyote, hata mtu yote mwenye akili timamu anaweza akaja akasema akupishe wewe hapa ujenge nyumba. Si kweli. Ukweli huwa haupendwi, lakini lazima uzungumzwe. Hivi katika hali ya kawaida hawa wananchi hapa wakija kuona unajenga nyumba hapa, wewe hiyo nyumba itaisha kweli? Sio atakupiga na mawe, kwa sababu wataona hapa kuna mtu ambaye haeleweki amevamia nini eneo la barabara. Ila haki yako ya kulipwa fidia iko pale pale, ndio haki yako. Kwa hiyo wewe unachotaka, sisi serikali hapa hatutoi kibali cha ujenzi wa aina yoyote, sijui kama mnanielewa,
Tumepokea maelekezo.
isipokuwa leteni wataalamu, fanyeni tathmini kama eneo ni mali yake sahihi, tumuingize kwenye compensation. Hii ni public interest, lazima iendelee kufanya nini? Kulindwa.
Tumeelewana jamani?
Tumeelewana.